Onyesho lililopita katika Siri ya Mtungi.
Vipi kuhusu familia yake, yule binti yake?
Ah, binti yake amehamia Toronto, Canada. Ameahidi kutorudi tena.
Na makubaliano yote lakini?
Ah. Baba yake Mzee Habibu alinipatia funguo. Kwa hiyo hii sehemu naweza fanya chochote ninachotaka.
Habari yako? Nzuri. Nilikuwa nahitaji fomu za usajili.
Sasa sikiza Shoti. Mimi natoka kidogo. Sawa. Nitarudi baadaye.
Nilijua tutakuja.
Ah, mimi nikajua na kushtukiza.
Napenda kushtukiza.
Cheche. Shoti.
Kuna sehemu nimemsahau.
Mimi?
Ananisubiri.
Wewe.
Shoti! Shoti!
Bye.
Hebu niangalie. Eh? Huyu ndio mwanamke anayependwa.
Tafadhali kajinunulie nguo mpya.
Hongera sana Nusura. Utakwenda kupata mtoto hivi karibuni.
Nilikwenda kumwona Duma muda mfupi kabla ya kuolewa.
Usiniambie. Mungu wangu, Nusura.
Nafikiri hata huyu mtoto ni wa Duma.
Wewe.
Vipi, salama?
Sawa.
Kumekucha. Sasa mimi nataka niwahi kazini.
Sawa, hamna neno. Nitakwenda kliniki baadaye.
Haya. Siku njema.
Steven, kumbe ulishaamka?
Ndio, kule kuna umbali mrefu.
Uko makini?
Ndio kaka, usijali.
Steven, hii ni nafasi yako ya mwisho. Ukiichezea unarudi kijijini. Au acha nikusindikize tu.
Hapana, naweza tu kwenda mwenyewe. Au uniamini?
Sawa, sio usijali. Nachotaka mimi ufike mbali mdogo wangu.
Sawa. Poa, mimi nakwenda.
Mama,
Najua hukutegemea mimi kuwepo hapa saa hizi.
Karibu.
Asante. Cheche yupo?
Yupo. Cheche.
Ah, ma, shikamoo.
Maraba. Haya. Shoti, unaweza kwenda kutuletea vitafunwa na pesa nyingine utatumia mwenyewe, sawa?
Asante.
Nataka kuongea na wewe leo.
Ah, karibu kae.
Cheche, unajua Shoti anapenda sana kuwa hapa. Na anapenda kufanya kazi na wewe. Lakini jana alirudi usiku akiwa chakali, amelewa sana.
Amelewa? Sasa mimi
Tena mwili wake ulikosa kabisa mwelekeo. Sijui ulikuwa unakunywa naye kule ufukweni.
Hapana, hapana, hapana. Na sidhani kama kuna mtu yote alimpa pombe.
Lakini mpaka akapewe na watu wengine. Wewe ulikwenda wapi?
Nilikuwa sehemu fulani hivi, alafu
Cheche, unajua nimesikia maelezo ya Shoti yote.
Eh?
Sasa nataka kujua kutoka kwako.
Sasa tulipotoka kupiga picha pale, tukapita sehemu fulani hivi, tukapata kinywaji baridi kwa sababu kulikuwa na joto kali sana.
Alafu
Sasa nilipotoka pale mimi nikaenda kwa mteja wangu fulani hivi kupeleka picha. Sehemu fulani hivi, sio mbali sana.
kwa nini ukwenda na Shoti?
Sasa nikaona itakuwa mbali sana, ndio maana nikaamua kumwacha.
Haya, na baada ya kurudi huko kwa mteja wako
Nilipotoka hapo mimi nikaenda mjini moja kwa moja, nikaa nimemsahau Shoti.
ukamsahau Shoti. Ah, kwa kweli kweli Cheche haingii akilini, hata ukisemaje haingii akilini. Umeenda ukaacha picha halafu ukamsahau Shoti. Hivi kweli inakuja? Cheche, Cheche, hivi kweli una akili wewe?
Najua inatisha sana, lakini hata hivyo nilikuwa nimemwacha na kitu cha kula na kitu cha kunywa.
Kweli? Unajua katika stori yako kuna sehemu fulani fulani nyingi sana. Eh? Ni nini unachojaribu kuficha? Mtungi. Hivi una siri gani wewe? Hebu niambie una siri gani wewe? Na hizi
Hizi picha za mteja wangu fulani hivi. Nikaona nisije nikasahau. Alafu hata hivyo mama, samahani mama, haiwezi kutokea tena
una uhakika?
kabisa, nakuahidi hivyo.
Cheche, sikiliza. Unajua Shoti ni kijana mwaminifu sana. Tena ni mtu muhimu ambaye anastahili kulindwa. Tena anatakiwa kuangaliwa na wa kufanya kazi hii ni wewe.
Naelewa.
Inawezekana kweli wale wanamuziki walimlewesha, lakini ndio waliomrudisha nyumbani. Kitu ambacho wewe ulitakiwa kufanya na hukufanya.
Najua.
Eh? Ukasema kwamba sababu sijui kwamba uko busy una mambo yako huku na kule. Mimi naona basi labda tuache tu asifanye kazi na wewe.
Hapana.
Ndio.
Hapana mama, usifanye hivyo.
Ndio maana yake.
Usifanye hivyo, napenda kweli kufanya kazi na Shoti. Ni kweli.
Ni kweli hata Shoti mwenyewe anapenda sana kufanya kazi na wewe. Shoti yani anakuabudu sana. Hata hivyo nashindwa kabisa kuelewa yani siku ile ilikuwa kuaje hadi ukamwacha. Umenielewa?
Samahani.
Hebu basi jaribu angalau kuonyesha hata mfano tu kwamba kweli uko makini na hilo.
Kweli nitajitahidi.
Nimeleta mama.
Haya, basi mimi ngoja niende. Nyinyi sasa fanyeni mburudike pamoja, sawa?
Usiondoke mama, hii ni yako.
Ah, mwanangu wewe ukishakula tu kwa ajili yangu mimi naona sawa. Cheche, kwa heri.
Cheche, siku yetu itakuwa nzuri.
Hodi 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 wenyewe. Sasa hizi.
Furaha fundi, karibu. Karibu ndani.
Asante. Nadhani kama ingeletwa meza tuandae hapa nje.
Aa, nyie watoto, hebu kachukueni meza jikoni mwekee fundi hapa. Taratibu bwana, msigonge gonge.
Sasa nguo zako tayari nimeshakuletea ziko humo. Ina maana uchukue tu begi ukajaribu.
Aa, sawa. Aya, wekeni pale.
Wakai alipopendeza. Faida kaenda huko kubadilisha nguo, si kaitoa nguo.
Jamani, hivi nilale na nani katika jangwa hili ili nipate hata glasi ya maji ya kunywa? Ew.
Furaha, karibu.
Bibi harusi huyo. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Urudi enzi yangu.
Sijawahi kuiona hii. Mama ana mitindo kama yako, Nusura.
Nashindwa kuelewa, yani sikujua mama yako anapendeza sana.
Pepo yangu we Farida, unaonekana kama malaika, lakini nadhani hata shetani mwanzo alikuwa hivyo kabla hajafukuzwa.
Unasemaje?
Hamna kitu shoga yangu, emgeuka na huko nyuma nione.
Jamani, hivi kweli nitapita barabarani hivi?
Nahitaji picha zangu, endelea kutafuta.
Hakuna.
Hakuna wapi? Nimekuja juzi hapo kwenye promotion nimepiga picha leo useme hakuna, zimeenda wapi? Endelea kutafuta. Fanya haraka usinicheleweshe.
Mr. Mayuta.
Mr. Mayuta. Hapa sawa.
Vipi? Nini kinaendelea?
Hakuna kitu. Bwana Mayuta amekuja kuchukua picha zake.
Ah, sawa. Wewe uko vizuri?
Vizuri tu.
Sawa. Kuna kazi naendelea kufanya dark room. Kwa hiyo utakuwa niko huko.
Naweza kwenda nyumbani.
Kazi si imeshamalizika bwana? Sawa, unaweza kwenda tu. Ila usahau kufunga mlango huo.
Sawa.
Kweli.
Hey kaka, mnayo mafuta?
Eh?
Nilikuwa naomba unisaidie na mafuta ya gari.
Eh. Ninayo kama lita 5 hivi za akiba.
Sawa, itafaa.
Unatokea mbali nini?
Unaweza kusema hivyo. Nimetoka Canada. Narudi Tanzania baada ya miaka nyingi sana.
Unaelekea wapi?
Studio ya Mzee Habibu, unapajua?
Ala, una shughuli ya kupiga picha pale nini? Haitwi siku hizi studio ya Habibu.
Kweli?
Ah.
Sawa. Nashukuru.
Anaimiliki shemeji yangu lakini.
Oya, Dula, Dula, Dula.
Eh?
Oya, amelipa yule?
Mwanamke kama hataki kuiba chochote.
Ha? Mbona wazimu ni?
Hello mama. Shikamoo. Sasa hivi? Ah, sawa. Nije na shoti? Haya. Sawa sawa sawa. Shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Asante.
Nafikiri unafahamu hizo picha. Ni lazima uzifahamu, wewe si ndio ulizipiga. Hizi picha hizi amezileta Shoti. Tena nimezikuta chumbani mwake hizi. Na ni wazi kwamba zimemsisimua kama zilivyokusisimua wewe. Na sasa anaweza kuelewa sasa ni kitu gani kilichotokea wakati ukipiga hizi picha. Au unataka nielezee kile ambacho naamini na kifahamu?
Hapana mamkwe. Mimi
Nyamaza. Wewe ulimwacha Shoti na ukaenda kupiga picha na Lulu. Uongo kweli?
hapana. Sio kama ni
Na kwanza hata hivyo unashangaa ni vipi nimemfahamu. Huyu naye asiyemfahamu mtoto. Kila mmoja anamfahamu, kila mmoja anamfahamu huyu. Ni mwanamke mashuhuri sana, mfanyabiashara mwenye masaluni kibao.
Na ametembea maeneo mengi sasa. Na sijui nisemeje tu uelewe. Lakini napenda nikwambie kwamba wewe sio mpiga picha wa kwanza kwake.
Mamkwe, sikiliza. Yaani umeelewa vibaya kabisa. Kweli kabisa, yani
Nimekuelewa vibaya vipi wakati picha zinajieleza? Hapa unahitaji ubunifu zaidi. Zinajieleza zenyewe. Niseme nini tena hapo?
sio hivyo unavyofikiria mamkwe. Kweli nakwambia. Sio hivyo unavyofikiria.
Ninavyofikiria. Hivi unafikiri kwamba unaweza ukafanya jambo lolote tu ambalo unaweza kufanya? Cheche, binti yangu ni mke wako.
Najua, hilo nalijua mimi.
Tena binti yangu anakupenda, amekupa watoto hawa na anakuthamini. Kwa nini ufanye madudu haya?
Sasa lakini mamkwe, unajua.
Sitaki tena kusikia unaleta ujinga ndani ya familia ya mwanangu. Umenielewa? Umenielewa? Na kwa kusisitiza, sitaki tena kusikia unaleta aina yoyote ya balaa ndani ya familia ya mwanangu.
Mamkwe, mimi naomba nikwambie hivi. Cheusi ni kila kitu kwangu yani. Kabisa, Cheusi ni kila kitu. Yeye ni maisha yangu.
Una uhakika na hayo unayoyasema? Nje. Nasema nje. Cheche, naomba uende nje. Nimesema naomba uende nje. Cheche, nimesema nje, unielewi? Naomba utoke.
Nusura. Nusura. Nusura, vipi?
Habari Duma.
Umependeza sana.
Nilitegemea hilo. Vipi hali yako?
Hilo ni swali kweli Nusura?
Ndio ni swali, kwani vipi?
Safi, mbona unaonekana?
Bora iwe hivyo.
Hivi Nusura, una furaha kweli?
Furaha tunajipa wenyewe Duma, au hujui hilo?
Au furaha huwakwepa watu kama wewe na mimi?
Wacha mimi niende Duma. Jihadhari sana.
Nusura. Nusura. Hauwezi kuondoka kirahisi rahisi namna hiyo.
Ha, nafanya nalotaka.
Hapana, huwezi. Nusura, unajua na mimi najua. Mimi na wewe hatuwezi kuachana hata siku moja.
Hivi unaota we Duma? Naondoka zangu.
Nusura, Nusura. Nusura, umefanya kosa sana kuolewa na yule mzee. Wewe umeumbiwa mimi. Mimi na wewe tumekusudiwa.
Ishia hapo hapo Duma.
Hivi nifanyeje kuokoa penzi linaloungua? Eh? Wewe unajua hilo. Tatizo lako Nusura, uoga umekujaa.
Duma basi, hii ni fedhea sasa.
Tulitakiwa mimi na wewe tuwe na watoto pamoja. Hicho ndicho kilichokusudiwa.
Habari ya muda Nusura. Yeah. Yeah, sasa nimepata majibu yako hapa ya mtoto anaendelea vizuri. Lakini mbali na mtoto
Asante dokta.
vile vile tuliweza kufanya kipimo cha kuangalia virusi vya ukimwi, na inatulazimu kufanya hivyo kwa sababu kama mama ni mwathirika, basi tuweze kufanya taratibu za kumwokoa mtoto. Lakini vile vile katika kipimo hicho ninachokifanya kuna majibu ya aina mbili.
Unaweza ukawa umeathirika au ukawa hujaathirika.
Umefanyaje?
Nipatie kitambaa.
Hebu ngoja nikuangalie.
Usijali. Farida atakuwa na dawa za miti shamba nyumbani.
Pole sana.
Kwa nakata hiki hapa.
Basi usijali, mimi nitamalizia hapa.
Haya, asante.
Pole.
Nusura, kupata VVU sio mwisho wa maisha yako. Lazima ufahamu kwamba kuna njia ya kuweza kukabiliana na hali hiyo, ikiwa ni pamoja na kutumia dawa zako vizuri. Unaweza ukaishi kwa muda mrefu. Unachotakiwa kuelewa kwamba utaendelea kuishi, lakini na kingine ambacho unatakiwa kujua ni Nusura, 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 unasikiza vizuri? Najua ni ngumu kukubaliana na hali hii, lakini ni muhimu umlete mume wako au mtu mwingine ambaye uko naye kwa ajili ya kuja kupima. Huo ni mpango ambao tunaofanya wa kuzuia maambukizi kutoka kwa mama mjamzito kwenda kwa mtoto.
Sawa. Sasa unaiona hiyo nyuma hiyo? Hiyo ni Taj Mahal, India. Sasa tabasamu kama vile ndo umeshafika Taj Mahal sasa. Au vipi? Hivyo hivyo. Ehe. Sawa. Tena piga moja ya mwisho. Aha. Ah. Karibu.
Asante. Nimesikia sana kuhusu hii studio.
Ah.
Nikaamua ngoja nije kujionea mwenyewe.
Karibu sana. Hujakosea, ndio hapa. Yaani ulivyo mrembo siwezi kusubiri kupiga picha yani. Karibu.
Sikuja kupiga picha.
Ah.
Nimekuja kuzungumza biashara.
Oh, biashara. Napenda biashara. Biashara ni nzuri unajua. Biashara.
Natumaini ni hivyo. Kwa sababu kadri ninavyoona biashara hii ni mali yangu.
Ha? Mbona sikuelewi?
Mimi naitwa Shalima, binti wa Mzee Habibu.
Mm.
Nimerudi kutoka Canada. Nimerudi kudai kilicho halali yangu na biashara hii ni mali yangu.
Ha?